Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi imesema kuwa kufikia tarehe 10 mwezi Januari mwaka 2016, wakimbizi walioingia Tanzania kutokana na mgogoro unaoendelea nchini Burundi wamefikia 129,210. Hayo yamebainishwa na msemaji wa wizara hiyo Bwana Isaac Nantanga wakati alipokuwa akiongea na waandishi wa habari, na kuongeza kuwa Tanzania kwa kushirikiana na mashirika yanayoshughulikia wakimbizi wanaendelea kuwahudumia wakimbizi hao mpaka pale watakapoweza kurejea majumbani kwao.
Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi, tunaendelea kuwahifadhi wakimbizi wale na kutoa huduma muhimu kama vile za afya, chakula, malazi, ulinzi na huduma zingine muhimu ili kuhakikisha kwamba wakimbizi hawa kutoka Burundi wanaishi bila wasiwasi.
Tuendelee na Kurasa. Chama cha walemavu nchini Tanzania CHAWATA kinaomba serikali kupitia jeshi la polisi kusitisha zoezi la kukamata walemavu wanaoendesha bajaji na wanaoingia katikati ya mji, na badala yake wafanye mazungumzo ya jinsi ya kuweka utaratibu wa walemavu hao kufanya shughuli zao bila ya kuvunja sheria. Akiongea hii leo jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa chama hicho John Mlabu amesema kuwa serikali iwe na utaratibu wa kushirikisha walemavu katika kufanya maamuzi yanayohusu kundi hilo, kwani wengi wao wameacha tabia ya kuomba na kujishughulisha na udereva wa bajaji, na kuwatoa ni sawa na kuwanyanyapaa.
Nimuombe kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam, Kamanda Silo, ambaye ni rafiki yetu, asitishe zoezi hilo na tukae chini pamoja kuona namna iliyo bora ya kuwasaidia kutafuta ufumbuzi wa jambo hili kupitia meza ya mazungumzo. Tatu, niiombe serikali katika ngazi zote za halmashauri zinapopanga mipango yao iwajumuishe watu wenye ulemavu ili kuondoa migongano na kundi letu, kwani sehemu kubwa iliyosalia kwetu ni kujiajiri na wachache wanaajiriwa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyakazi zaidi ya 500 wa kampuni ya ujenzi AYCRGE wamegoma kuendelea na shughuli za uzalishaji katika kampuni hiyo kwa kushinikiza kupewa mikataba ya ajira inayoendana na kanuni na sheria za kazi za nchini Tanzania. Wakiongea na Kurasa, wafanyakazi hao wamesema kuwa hawana uhakika wa usalama wao katika kampuni hiyo na wala wakipata matatizo wanashindwa kupata msaada kwa sababu hawana sheria yoyote inayowalinda, hivyo wanaiomba kampuni hiyo kuwapa mikataba ya kudumu.
Ni swala la mkataba na allowance za huku nyuma, kwa sababu mtu anapoanza leo kazi anatakiwa apewe vitu vingi ikiwemo pamoja na mkataba. Lakini ukiachilia tu kupewa mikataba, mikataba ambayo wao waliileta baada ya sisi kugoma ilikuwa sio rafiki kwetu. Kwa maana hiyo basi, wao wanachokifanya sasa hivi ni ujanja tu wa kutufumba sisi macho.
Kimsingi sisi tunadai haki zetu kisheria. Swala la kwanza, sisi tunadai mikataba, kwa sababu hawa mabwana hawatoi mikataba, tunafanya kazi kwa dei. Na hapa tulipo, hata kama tukiwa ndani hakuna anayetutambua, aidha tukitoka nje hakuna anayetutambua kwa sababu hatuna vitambulisho. Na kwa sababu hatuna vitambulisho, unaweza ukapata hata ajali humo ndani, ukilipwa labda utalipwa dei labda shilingi 10,000, elfu ngapi, inapotelea mbali, unapoteza haki zako za msingi.
Tunachokitaka mkataba uzingatiwe kwenye sheria husika za kazi za ajira. Sheria namba 6 mwaka 2004 iko wazi kuhusu swala mkataba. Au mfanyishi haileti picha mtu umfanyishe mwaka mmoja, miaka miwili, alafu spidi tu ya rais kuja kutamka mnaleta mikataba. Tunaambiwa saini hapa, na kusaini kwake unamsainisha mtu kwanza unatakiwa umfafanulie anasaini nini.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika Lemenge alofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.